Nitasoma alafu ndo tutaomba sasa. Yesu akaingia Yeriko, naye alikuwa anapita katikati ya huo mji. Tazama, palikuwa na mtu mmoja mkuu wa watoza ushuru, naye alikuwa tajiri, jina lake Zakayo. Yeye alikuwa akijitahidi kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, lakini kutokana na umati mkubwa wa watu hakuweza, kwa sababu alikuwa mfupi wa kimo. Kwa hiyo akatangulia mbio mbele ya umati wa watu, akapanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu, sababu angeipitia njia ile. Yesu alipofika pale chini ya huo mkuyu, akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo nitakuwa mgeni nyumbani kwako. Hivyo Zakayo akashuka upesi, akamkaribisha Yesu nyumbani kwake kwa furaha kubwa. Watu wote walioona wakaanza kunung'unika wakisema, amekwenda kuwa mgeni wa mtu mwenye dhambi. Lakini Zakayo akasimama na kumwambia Bwana, tazama Bwana, sasa hivi nusu ya mali yangu ninawapa maskini, nami kama nimemdhulumu mtu yeyote kitu chochote, nitamrudishia mara nne ya hicho kiwango. Ndipo Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu. Tuinamishe vichwa tukiomba. Asante Mungu kwa neno lako. Nauliza mfalme wangu, ukaweze kutuongoza, ukatunenee mfalme wangu. Wacha nikawe tu chombo Mungu wangu ambacho utakitumia mfalme wangu, ukaonekane wewe, ukasikike wewe mfalme wangu, na ukajifunue wewe mfalme wetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Leo nataka tuongelee kuhusu hii hadithi. Najua tumeshaipitia sana kwanza Sunday school, si ndio? Si hadithi ambayo ni geni sana, ni kitu ambacho tumekizoea. Sasa leo nilikuwa nataka tu kichwa ni tunaongelea kuhusu ufunuo wa hii hadithi ambao kichwa unaweza andika ufunuo wa Zakayo ama ufunuo wa ufupi wa kimo. Unaweza chagua kati ya hivyo viwili, kile ambacho kinakupendeza. Ufunuo wa Zakayo ama ufunuo wa ufupi wa kimo. Amen. Na mimi napenda kama nafundisha tunashirikiana kwa kusoma. Sasa hivyo wale ambao wana Biblia za Kiswahili wajitayarishe. Sasa hapa tunaona Zakayo yeye alikuwa anajitahidi kumuona Mungu, anajitahidi kumuona Yesu. Sasa akang'ang'ana ili amuone Yesu ni mtu wa namna gani, maana amesikia sifa zake, na tunapata kufahamu na kuwa kutokana na vile tulivyosoma, Zakayo alikuwa si mtu wa hivi, alikuwa ni mtu mwenye cheo kikuu, mkuu wa watoza ushuru. Kwa hivyo pia alikuwa ni mtu maarufu. Sasa alikuwa anajua pia Yesu ni maarufu, lakini Yesu alikuwa maarufu kumshinda yeye. Sasa nataka kujua kwani huyu mtu ni wa namna gani? Alafu pia tumeona alikuwa tajiri. Sasa kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye anatambulika. Lazima ukiuliza uzuri ambao anatambulika kwa mambo mawili, kwa sababu kuna wale ambao wanamtambua Zakayo kwa sababu amewaibia, amewanyang'anya, na kuna wale wanamtambua Zakayo kwa sababu ya utajiri wake, kuna wale wanamtambua Zakayo kwa sababu ya kazi yake, ule ukuu wake, si ndio? Sasa nilikuwa tunataka tuone kulingana na neno ufunuo wa hii hadithi kwa jicho la Agano Jipya, kama tunaweza kupata kulingana na maandiko. Sasa amen. Sasa tuende katika mtu tunaposema ni mfupi wa kimo, kwa lugha nyingine inamaanisha amepungukiwa na urefu, amepungukiwa na kimo, si ndio? Mtu mfupi maana yake ni kuwa ana upungufu wa kimo. Kwa hivyo tuangalie mtu mmoja, tufungulie kitabu cha Warumi 3:23 tuone yeye amepungukiwa na kimo. Je, Hii ina maana gani katika jicho letu la Agano Jipya? Hii hadithi, mtu ambaye amepata pengine,
Kwa sababu wote wamefanya dhambi
kwa sababu wote wamefanya dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo Zakayo yeye amepungukiwa na kimo, lakini wanadamu wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na ni kwa sababu gani wamepungukiwa na utukufu? Imesemekana wote wamefanya dhambi, na sote tunajua ya kuwa dhambi hii inayoongelewa hapa ni ile ya baba yetu Adamu ambayo aliifanya na tulikuwa tuko ndani yake. Sasa ikabidi tunapozaliwa, kila mwanadamu anapozaliwa anazaliwa akiwa katika upungufu wa kimo. Amen. Kwa hivyo tupate kuona huu upungufu wa kimo, tumeona ni sisi ni kwa jicho la Agano Jipya ni upungufu wa utukufu. Je, upungufu wa utukufu wa Mungu itakuwa inamaanisha nini? Na mwingine atusomee Wakolosai ama huyo yoyote yule atapata wa kwanza. Wakolosai 2:9.
Maana katika yeye
Maana katika yeye
unakaa utimilifu wote wa Mungu
unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
kwa jinsi ya kimwili.
Yaani huu mstari unatuelezea kuwa ule utimilifu, utimilifu neno limetoka kutoka kwa neno timia. Kwa hivyo inamaanisha vile Mungu alivyo mbinguni ama kiroho, Yesu ndivyo alivyo Mungu vile vile. Tofauti ni alikuwa katika mwili, ambayo hiyo inapatikana katika nani? Ndani ya Yesu. Kwa hivyo tunaposema utukufu wa Mungu ni ile utimilifu ama ukamilifu wa uungu katika umbile la mwanadamu. Ndio maana Biblia huwa inasema nyinyi ni miungu. Yesu aliwaambia nyinyi ni miungu. Katika Zaburi pia imerudiwa ikasikika hivyo hivyo ikisema kuwa nyinyi ni miungu na hamtakufa kama watu wa kawaida. Kwa hiyo kuna watu wa kawaida na miungu. Amen. Nikiendelea katika ile hadithi ya Zakayo, hii historia ya Zakayo 19 aya yake ya 4. Kwa hiyo akatangulia mbele ya umati wa watu, akapanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu, kwa sababu angeipitia njia ile. Yesu alipofika pale chini ya huo mkuyu, akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo nitakuwa mgeni nyumbani kwako. Kwa ufupi, na Zakayo vile alikuwa mfupi, kwa hivyo alikuwa anang'ang'ana, alikuwa ukipanda mkuyu si alikuwa atakuwa mrefu, sababu atakuwa juu ya wote. Kwa hivyo alikuwa kivyovyote anang'ang'ana apate huu utimilifu wa Mungu, huu utimilifu katika Mungu, utukufu wa Mungu ambao amepungukiwa nao. Yeye alikuwa anang'ang'ana kwa njia zote ili aweze kupata. Ndio maana akaamua aende akatafute mkuyu ili apande. Kwa hivyo akawa juu ya wale wengine, lakini haikuwa njia ya sawa, kwa sababu kutokana na hiyo Wakolosai 2:9, huo utimilifu wa uungu uko ndani ya Kristo. Amen. Yeye akatafuta njia ya mkato kwenda kupanda mkuyu ili naye aweze kuwa mrefu wa kimo ama apate huo utukufu wa Mungu, kwa sababu tumeona urefu wa kimo, ufupi wa kimo ni upungufu wa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo aking'ang'ana ili aweze kuwa mrefu kupitia kwa kupanda mkuyu, ni kung'ang'ana kupata utukufu wa Mungu, ule utimilifu wa uungu katika umbile la mwanadamu. Hata tusome Yesu alipofika hapo, watu akapanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu, kwa sababu angeipitia njia ile. Yesu alipofika pale chini ya huo mkuyu, akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo nitakuwa mgeni nyumbani kwako. Amen. Hivyo Zakayo akashuka upesi, akamkaribisha Yesu nyumbani kwake kwa furaha kubwa. Sasa Yesu ni Mungu, ndiyo ama la? Yesu ni Mungu, ni ndio ama la? Yesu ni Mungu, na kama Mungu anakaa wapi ama anaishi wapi? Mungu anaishi wapi? Ndani ya wanadamu, si ndio?
Kwa hivyo sisi ndiyo nyumba ya Mungu. Kwa hivyo hii nyumba ya Zakayo ilikuwa inamwakilisha Zakayo. Kwa hivyo kama Yesu alipokaribisha katika nyumba ya Zakayo, hii inamaanisha kuwa Zakayo alifanya nini? Alimkaribisha Yesu maishani mwake, ndani yake, ambapo kulingana na Wakolosai kuwa utukufu wa Mungu ni utimilifu wa uungu katika umbile la mwanadamu ambao unapatikana ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo kumkaribisha Yesu Kristo ndio ilikuwa ni maishani mwake, ndio ilikuwa ni njia ya sawa ya kupata ule uungu, ule ukamilifu wa uungu katika maisha. Wacha tusome Wakorintho, mtu atusome Wakorintho 3:16 kuthibitisha kuwa nyumba ya Mungu ni mwanadamu. Kwa hivyo Zakayo alipomkaribisha nyumbani Mungu, Zakayo alipomkaribisha Mungu nyumbani kwake, alikuwa amemkaribisha maishani mwake. Kama kuna mtu ameipata,
Hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu
hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hivyo hekalu la Mungu ambao ni nyumba ya Mungu ni nyinyi, ni wanadamu, ni watu. Mwingine tusome Waefeso 2, Waefeso 2:20, Waefeso 2:20.
Mmejengwa juu ya msingi
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu.
wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Endelea mpaka 22.
Katika yeye jengo lote linaungamanishwa na vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Katika yeye. Endelea.
Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Kwa hivyo kupitia yeye tumejengwa tukawa nini? Maskani. Maskani ni nyumba. Maskani ni mahali mtu anaishi. Sawa sawa. Kwa hivyo sasa kupitia hiki kitabu cha Waefeso na Wakorintho tunafahamu ya kuwa nyumba ya Mungu ni mwanadamu. Kwa hivyo Zakayo alipomkaribisha Mungu nyumbani kwake, tukitazama kwa jicho la Agano Jipya, inamaanisha Zakayo alimkaribisha Mungu ndani ya maisha yake, alimkaribisha Yesu ndani ya maisha yake. Amen.
Amen.
Nikiendelea na hiyo Zakayo 7, watu wote walioona wakaanza kunung'unika wakisema, amekwenda kuwa mgeni wa mtu mwenye dhambi. Amen. Kwa hivyo watu wakaanza kulalamika, wakaanza kusema kuwa ameenda kwa mtu mwenye dhambi. Sasa huu mstari huu wa 7, hii aya hii ya 7 inathibitisha ya kuwa ni kweli Zakayo hata kama alikuwa amepungukiwa na kimo, lakini kwa sababu ya Wakorintho 3:23 ile ambayo imesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo inamaanisha kwa sababu watu wanajua kuwa Zakayo ni mtu wa dhambi. Kwa hivyo pili, kando ya kuwa alikuwa mfupi wa kimo, inamaanisha kuwa alikuwa pia amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Amen. Tuko pamoja? Nadhani mnanielewa hapo. Kwa hivyo hii utukufu ni kuwa amekwenda kwa nyumbani ya mtu mwenye dhambi, na tunajua kuwa ukiwa ni mtu mwenye dhambi utukufu wa Mungu unafanya nini? Unapungua. Kwa hivyo inamaanisha ule ufupi wa Zakayo ulikuwa ni mfano wa utukufu, upungufu wa utukufu wa Mungu, upungufu wa ule ukamilifu wa Mungu katika umbile la mwanadamu. Lakini Zakayo akasimama na kumwambia Bwana, tazama, maana sasa hivi nusu, tazama Bwana, sasa hivi nusu ya mali yangu ninawapa maskini, nami kama nimemdhulumu mtu yoyote kitu chochote, nitamrudishia mara 4 ya hicho kiwango. Amen. Wakati wake akilalamika kuwa alikuwa mtu mwenye dhambi, yeye kumbe ameamua kurudisha. Kwa hivyo hii ni ishara, wala alikuwa madhulumu. Hii ni ishara ya kuonyesha kuwa alitubu baada ya Yesu kuingia ndani ya maisha yake.
Akatubu kwa njia ya nini? Ya kurudisha kile ambacho alikuwa amefanya nini, amechukua kwa watu, amewanyang'anya watu, amewadhulumu watu, amewaibia watu. Kwa hivyo ikawa ni ishara ya nini? Ya kutubu baada ya Yesu kuingia maishani mwake. Sasa hapa kuna kitu kimoja ambacho amesema kuwa atarudishia mara nne. Hii nne ni anasema ni prophetic number, na tunajua prophetic number huwa ziko na maana katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo tarakimu hii nne ni tarakimu ambayo ina maana katika ufalme wa Mungu. Sasa ningependa tufafanue kwa nini alitaja nne baada ya Yesu kuingia katika maisha yake. Kwa nini hakutaja nitarudishia mara tatu? Kwa nini hakusema nitarudishia mara tano? Kwa nini hakusema nitarudishia mara sita? Lakini alisema nitarudishia mara ngapi? Mara nne. Ningependa nipate kama vijana wanne waje hapa tusimame. Yesu alikaa kaburini siku ngapi? Siku ngapi? Siku ngapi tumesema? Tatu. Sasa unajua, nimeona mtu mwingine alibadilishwa dini na Waislamu kwa sababu ya hiyo. Wao Biblia inasema Yesu alikaa kaburini siku tatu, na wale ile hesabu ambayo waliomfanyia kulingana na masaa kuanzia saa 9 ya Ijumaa mpaka Jumamosi asubuhi sana, hiyo calculation waliompigia wao ya masaa ikaingia siku moja na nusu. Kwa hivyo yule jamaa akaambiwa Biblia inaongea urongo, jamaa akakubali na akatubu, akabadilisha dini kwa sababu aliambiwa kuwa tuhesabu kwa masaa. Yesu alikufa saa ngapi? Saa 9. Wakahesabu na masaa 24 kwa siku, ikaingia siku moja na nusu. Akamwambia hii siku ngapi? Siku moja na nusu. Kwa hivyo Biblia inasema kwa siku ngapi? Siku tatu. Kwa hivyo inafaa pia tuwe tunajua ni kwa sababu gani inasemekana, kwa sababu masaa ya Mungu vile ambavyo yeye ananiniwa si sawa sawa na vile sisi ambavyo tunaangalia kwa siku moja ina masaa mangapi, amen. Lakini sasa kwa sasa tunataka tu kuangalia hii ya mara nne. Mtu atusome Mathayo 12:39-40. Mathayo 12:39 mpaka 40.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa hutafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku 3 mchana na usiku katika tumbo la nyangumi,
Kama vile Yona alipokaa siku tatu katika tumbo la nyangumi,
hivyo ndivyo Mwana wa Adamu atakavyokuwa siku 3 mchana usiku katika moyo wa nchi.
hivyo hivyo ndivyo Yesu alivyokaa kaburini siku tatu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kama tulivyosema kuwa Yesu alikaa kaburini siku tatu. Kwa hivyo siku ya kwanza alikuwa kaburini, siku ya kwanza, siku ile ile alipokufa, akaa siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne ndio alifufuka, si ndio? Kwa hivyo hapa inamaanisha Zakayo aliposema ya kuwa narudisha mara nne, alikuwa anaashiria kuwa kwa sababu Yesu alipofufuka hakufufuka na mwili ule ule aliokuwa nao, alifufuka na mwili ambao ulikuwa ni wa muujiza, mwili ambao si lazima apite kwa mlango, anaweza pita kwa ukuta, mwili ambao unang'aa, ule mwili wa utukufu. Kwa hivyo ukiangalia ni kiumbe kipya, si mwili wa kawaida. Kwa hivyo inamaanisha nne ambao Zakayo amesema kwa sababu ya ufufuo wa Yesu ilikuwa ni kuwa ishara ya ufufuo. Yeye Zakayo yule alikuwa mara kwanza katika dhambi, sasa amekuwa kiumbe kipya. Amen. Kwa hivyo tunaweza ona ya kuwa hii tarakimu nne ni tarakimu yenye maana ya kinabii ya ufufuo. Amen. Sasa tusome Warumi 6:1. Warumi 6:1.
Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema
Je, tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Endelea.
Hasha, sisi tulioifia dhambi
Sisi tulioifia dhambi.
tutaishije tena katika dhambi?
Kwa hivyo kuna kitu ambacho ameongea hapo, tulioifia dhambi, unakufa. Amen. Endelea. Utasoma mpaka karibu 5 huko, kwa hivyo tuendelea.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Hamfahamu kuwa sisi tuliobatizwa katika Kristo Yesu. Neno kubatizwa inamaanisha kuwa mmoja na kitu. Amen. Kwa hivyo sisi ambao tulibatizwa katika Kristo, sisi tumebatizwa katika mauti yake. Hii inamaanisha nini? Yesu alipokufa msalabani, tulikufa, tulikuwa hapo, tulikufa sote. Kwa hivyo inamaanisha alipozikwa tulizikwa sote. Hiyo inamaanisha ya kuwa vile Yesu alikaa kaburini siku 3, ndio hivyo hivyo pia wale ambao wamempokea Yesu Kristo kwa imani walizikwa na yeye, wakakaa kaburini siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu. Kwa hivyo siku ya nne alipofufuka, kwa sababu walikufa na yeye na wakazikwa na yeye, inamaanisha pia walifufuka wote. Endelea.
Basi tulizikwa pamoja naye
Basi tulizikwa pamoja naye. Unasikia maandiko yanathibitisha kile nimesema kuwa kwa imani tulizikwa pamoja na Kristo,
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyowafufuka
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kama Kristo alivyofufuka
katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba,
katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba.
vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Kwa hivyo hapa inamaanisha ikiwa tumemwamini Yesu Kristo na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, hivyo inamaanisha sisi pia imani tulizikwa na Kristo, tukakaa siku zile tatu alizokaa yeye kwa imani, na alipofufuka kwa imani hiyo hiyo pia tulifufuka na yeye. Hivyo inamaanisha mtu ambaye ameifia dhambi na akazikwa na Kristo, anapofufuka anafufuka akiwa kiumbe kipya. Maandiko na hiyo aya ya 5, hiyo aya ya 4 inasema nini? Ili na sisi tuweze kuenenda katika upya wa uzima. Amen. Hii inamaanisha kwa hivyo Zakayo aliposema narudisha mara 4 na Yesu alifufuka siku ya 4 akiwa kiumbe kipya. Hiyo inamaanisha Zakayo alikuwa anamaanisha kuwa yeye alifia dhambi hizo walizokuwa wanasema kuwa Zakayo ni mtu mwenye dhambi. Kwa hivyo inapokumpokea Yesu na kumkaribisha Yesu maishani kwake ilileta mabadiliko, akawa kiumbe kipya kiasi kwamba alifikia hiyo siku ya 4 ambayo ni siku ya ufufuo, siku ya kiumbe kipya. Kwa hivyo yeye akawa ni mtu wa maisha mapya, ndio maana akawa na uwezo wa kurudisha ile mali ambayo alikuwa amewadhulumu watu. Kwa hivyo ufufuo ni kuishi maisha mapya baada ya kuokoka. Amen. Ufufuo ama siku ya 4 ni kuishi maisha mapya baada ya kuokoka. Tupate Wakolosai 2:12. Mtu atusomee Wakolosai 2:12.
Mkazikwa pamoja naye
Mkazikwa pamoja naye. Hao ni watu ambao wamefanya nini? Wameokoka. Hao ni watu ambao wameokoka ndio wamefanya nini? Wamezikwa pamoja naye kwa imani, ukimpokea Yesu maishani. Kwa hivyo inamaanisha huyu Zakayo ambaye alikuwa ni mwenye dhambi kulingana na watu vile walikuwa wanasema na matendo yake, kwa sababu alifanya nini? Alimpokea Yesu maishani mwake, alimkaribisha Yesu maishani mwake. Ni kama vile tunaweza sema Kiswahili kuwa aliokoka. Kwa hivyo hiyo inamaanisha nini? Aliamini kuwa ile kazi iliyofanyika msalabani, vile ambavyo sisi sasa hivi tunaamini ile kazi iliyofanyika msalabani, hivyo inamaanisha tulizikwa pamoja naye. Endelea.
na katika huo mkafufuliwa pamoja naye
Na katika huo tukafufuliwa pamoja naye
kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
kwa kuziamini. Neno lililotumika ni amini. Kwa hivyo hiyo kuwa tumeungana naye kwa kifo chake, tukakaa kaburini na yeye siku 3, Alipofufuliwa kama kiumbe kipya Yesu na mwili mpya, ndio vile vile ambavyo sisi tunaenenda katika mienendo mipya. Hiyo inamaanisha yote inafanyika kwa imani. Kama vile vile kwa mtu mmoja sote tumesemekana tumefanya dhambi, hivyo hivyo kupitia kwa mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo tumepata wokovu, tumepata haki, tumehesabiwa haki, kumaanisha tulikuwa ndani ya Kristo aliposulubiwa, alipokufa, alipozikwa na hata kufufuka. Kwa hivyo unapookoka ama kumwamini Yesu Kristo, hii inamaanisha tunaamini ya kuwa tulisulubiwa pamoja na yeye. Amen. Kitu cha kwanza unapookoka, hii inamaanisha ulisulubiwa pamoja na yeye. Unaamini hivyo kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo kama si dhambi zetu hangekuja msalabani, lakini kwa sababu ya dhambi zetu amekuja pale msalabani. Kwa hivyo yeye yuko pale kwa niaba yetu. Ile adhabu ilikuwa tuipate sisi, lakini ameipata yeye. Kwa hivyo tulisulubiwa pamoja na hicho. Kitu cha kwanza unapookoka unaamini. Kitu kingine unachoamini ni tulikufa pamoja naye. Amen. Kitu cha pili ni kuwa tulikufa pamoja naye. Unapookoka unaamini kuwa ulikufa na Yesu Kristo. Kitu kingine cha tatu ni tulizika dhambi zetu. Wakati Yesu alipozikwa, pia sisi katika maisha yetu tulizika dhambi zetu. Amen. Hiyo ni kitu ambacho tunaamini. Cha tatu, unapomaanisha umeokoka, unamaanisha kuwa unaamini kuwa Yesu alipozikwa kaburini, hiyo inamaanisha kuwa sisi tulizika dhambi zetu. Amen. Kitu cha nne, alipofufuka alitufanya kiumbe kipya. Yeye alifufuka na mwili mpya, alifufuka akiwa na mwili ule utukufu. Kwa hivyo alikuwa kiumbe kipya. Na sisi nasi katika mienendo yetu tunapookoka ni kuwa tunaamini tumefanywa upya na tumekuwa kiumbe kipya. Amen. Mtu atusomee wa Korintho 15 kuanzia 42 mpaka 45. Korintho wa kwanza 15, samahani. First Corinthians chapter 15 verse 42 mpaka 45.
Kadhalika ya kiama ya watu kupandwa katika uharibifu, kufufuliwa katika kutokuharibika, kupandwa katika aibu, kufufuliwa katika fahari.
Kwa hivyo ametumia neno kupandwa. Hii inamaanisha je, wakati sisi tunapanda kama ni mahindi, kitu gani ambacho tunafanya? Nani anaweza tuambia ile mbegu ni wapi tunaiweka? Nani anaweza tuambia kupanda, tukiwa tunapanda mahindi, kitu gani ambacho tunachokifanya? Unachimba shimo, unaingiza ile mbegu ndani. Amen? Ndio kupanda. Na katika hivyo hivyo mtu anapokufa kama kaburi, na tunachimba na tunamuingiza ndani. Sasa kuna mara mbili ya ile ya kuwa ile ya kuwa kuna mara mbili ya kuwa kuna ufufuo baada ya mwisho wetu wa Yesu akija, alafu kuna huu ufufuo katika imani ni baada ya kumpokea Yesu Kristo. Kwa hivyo ndio hiyo Wakolosai inatuambia hivyo ndivyo itakavyokuwa wakati wa ufufuo wa wafu. Lakini sasa hivi tunaangalia ufufuo wa baada ya kutoka kwenye dhambi, ule mwili wa kuharibika ukipandwa, inamaanisha huo mwili wa kuharibika ukiingizwa ndani ya mchanga, ukifa utafufuliwa usioharibika. Inamaanisha nini? Kwa hivyo tunapofufuka sisi kwa imani, tunafufuka tukiwa na mwili mwingine ambao ni tofauti, ambao hauharibiki, mwili wa kiroho unapandwa katika aibu. Aibu ni dhambi, ule vile ambavyo tulivyokuwa katika dhambi, tunampokea Yesu Kristo, inamaanisha tumeamini, tuko pamoja na yeye kwa ile kazi iliyofanyika msalabani. Unafufuliwa katika utukufu. Kwa hivyo tunakuwa na mwili ambao una utukufu, na tunaona utukufu ni ule ukamilifu wa uungu katika umbile la mwanadamu. Hivyo inamaanisha kuwa tunafufuliwa tukiwa na mwili Mwingine, mwili mpya, mienendo mipya, tabia mpya. Amen. Wakolosai, Wakorintho wa pili 5:14 mpaka 17. Wakorintho wa pili Wakorintho wa pili 5 tanza 14 mpaka 17.
Maana upendo wa Kristo
Maana upendo wa Kristo.
watubidiisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote,
Hiyo inamaanisha tumehukumu hivi, yani tumeamini hivi, tumeamua hivi.
basi walikufa wote.
Yesu Kristo alikufa kwa niaba ya wote wenye dhambi, amen? Kwa wanadamu wote, na sote tulikuwa tuna dhambi kwa sababu sote tulitenda dhambi kupitia kwa Adamu. Kwa hivyo alikufa kwa ajili yetu, amen. Endelea.
Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena.
Kwa hivyo Yesu Kristo kabla atufie sisi alikuwa ana mwili ule wa kawaida, lakini alipokufa msalabani, alipofufuka baada ya siku tatu, alipofufuka akafufuka na mwili mpya. Hivyo hivyo na sisi tukiamini na kumpokea Yesu maishani mwetu, inamaanisha tunaamini ya kuwa tulikaa na yeye kaburini. Kwa hivyo pia sisi tunapofufuliwa, tunafufuliwa tukiwa tuko watu wapya, watu wengine wenye mienendo mipya. Amen. Malizia 17.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya,
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita.
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen. Kwa hivyo nne ni siku Yesu alifufuka, siku ya nne, na nne ni siku ya kumaanisha kuwa Yesu alipofufuka alikuwa na kiumbe kipya. Na sisi kwa sababu tuko ndani ya Kristo, hiyo inamaanisha kuwa vile tulivyookoka tunaamini ya kuwa alikufa msalabani, tukazikwa na yeye, na alipofufuka tukafufuka na yeye. Kwa hivyo pia sisi tumekuwa kiumbe kipya kupitia mienendo yetu, kupitia na tabia zetu. Amen. Nikiendelea hiyo hadithi ya Zakayo, ndipo Yesu akamwambia, unaweza kwetu. Mpigie makofi kwa kusimama. Ndipo Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani. Ndipo Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu. Kwa hivyo kile aliposema atarudisha mara ya nne, Yesu alikuwa anaelewa hii nne ni namba ya ufufuo. Hii kumaanisha Zakayo amekuwa kiumbe kipya, ndio maana mpaka anarudisha hizi mali alizoiba. Kwa hivyo amekuwa mtu mpya mwenye mienendo mipya. Hivyo Yesu akaelewa kuwa ni kwa sababu wokovu umeingia hapa. Amen. Akamwambia naye ni mwana wa Abrahamu. Je, mwana wa Abrahamu ni nani? Kama vile tunavyojua kulingana na Wagalatia 3:6, ndio tusome Wagalatia 3:6, inatuambia maana ya mwana wa Adamu.
Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu
Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu. Ukisoma katika Agano la Kale, hiyo Mwanzo 15, utaona kuwa inaandika kama vile Ibrahimu alivyomwamini Bwana. Na sisi sote tunajua Bwana ni nani? Ni Yesu. Kwa hivyo hapa katika Galatia tukisoma na jicho hilo ambalo limetoka katika kitabu cha Neno, tunasema kama vile Abrahamu alivyomwamini Yesu. Endelea.
akahesabika haki.
Akahesabiwa nini? Haki. Kwa hivyo Ibrahimu alimwamini Yesu akahesabiwa haki. Endelea.
Fahamuni basi ya kuwa wale Walio wa imani,
Wale walio wa imani. Imani gani? Ibrahimu alimwamini Yesu akahesabiwa haki, na sisi wenye kumwamini Yesu pia. Amen. Ndio.
hao ndio wana wa Ibrahimu.
Hao ndio wana wa Ibrahimu. Kwa hivyo Yesu aliposema, alipomwambia Zakayo, huyu pia ni mwana wa Abrahamu, alikuwa anamaanisha vile ambavyo sisi katika saa hizi tunavyomwamini Yesu Kristo, kama vile Abrahamu alivyomwamini Yesu Kristo, sisi ndio uzao wa Abrahamu, kwa sababu tuna imani ile ile ambayo Abrahamu alikuwa nayo katika Kristo. Amen.
Amen.
Wagalatia, sogea mbele 3:26. Wagalatia hiyo hiyo 26 mpaka 29.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Amen. 29.
Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
Na kama nyinyi ni Wakristo mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Kwa hivyo Yesu alipomwambia Zakayo, huyu pia ni mwana wa Abrahamu, alikuwa anamaanisha kwa sababu sisi ni wa Kristo, ni wa uzao wa Abrahamu. Kwa hivyo alipomwambia Zakayo, wewe ni mwana wa Abrahamu, alikuwa anamaanisha nini? Kuwa yeye pia amekuwa Mkristo, imani yake imeamini Kristo jinsi ambavyo sisi tunavyoamini. Mwisho hapo Yesu akamwambia 10, kwa maana mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na sisi tunajua kilichopotea ni kipi? Kilichopotea ni sisi wanadamu. Katika Mwanzo 3:6 mpaka 9 tunaona Mungu baada ya Adamu kula tunda, ye Mungu akashuka akaanza kuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Kwa sababu gani ulikuwa tumepotea? Amen. Kwa hivyo hii hadithi ya Zakayo tunaweza kupata hili funzo tunapotazama katika jicho la Agano Jipya, tunaweza kuona ufupi wa Zakayo ulikuwa ni upungufu wa utukufu. Alipomkaribisha Yesu maishani mwake, ambaye Yesu ndo mwenye ukamilifu wa utukufu, akapata ule ukamilifu wa utukufu. Kwa lugha tunaweza sema kwa sasa akaokoka, vile ambavyo sisi tumeokoka, na akapata ule uungu, ule utukufu wake. Amen. Hivyo alafu yeye Zakayo pia akarudisha zile mali zake na nini, kuonyesha amekuwa kiumbe kipya. Amen. Kwa hivyo sasa ndio vile vile ambavyo sisi kwa sasa hivi tumekuwa kiumbe kipya kupitia wokovu. Amen. Tuinamishe vichwa vyetu tushukuru kwa hilo neno. Asante Mungu kwa neno lako, mfalme wangu. Wacha lisiwe neno tu tupu, lakini likajawe na nguvu zako, mfalme wangu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.